Na hadhara kubwa kama hii ya kitarika ametutendea haki, na namshukuru kwa sababu hapa katikati na kupitia mwanafunzi wake kadhi wetu wa Dar es Salaam Sheikh Kitogo amefanya kazi kubwa sana ya kunikumbusha, sio kunialika, kunikumbusha, kwa sababu alishanialika kwa muda mrefu sana tangu kipindi nilipokuja katika hadhara ya Sheikh Hamid Masudi Jongo. Kwa hiyo amenikumbusha niweze kuhudhuria hadhara ya leo. Na hadhara ya leo hii, kwa siku hii na tarehe hii, nilikuwa na hadhara nyingine kubwa, lakini nimeiakhirisha, nikasema endeleeni, na nikamtuma mtu aliwakilishe ili mimi niweze kuhudhuria hapa katika hadhara ya Sheikh wangu Sheikh Isa. Mwenyezi Mungu amhifadhi na amlinde. Tariqa hakuna asiyejua, na asiyejua ameitia uziwi tu, lakini hakika ya mambo ilivyo, tariqa ndiyo iliyosimamisha dini, tariqa ndiyo iliyofanya dawa kubwa ya Uislamu kwa sehemu kubwa sana. Tunaweza tukasema katika nchi zetu za Afrika Mashariki zote, asili yake ukiuona Uislamu umesimama ni tariqa. Na hata kama kuna watu wengine wamekuwa na mambo yao mengine, sisi tunaangalia asli. Ukiangalia asli pia utawakuta wametokana na watu wa tariqa. Tariqa imefasiriwa vibaya na baadhi ya watu, kuna ni mambo yasiokuwa na maana, mambo yasiokuwa na mashiko, hana chochote, wanafanya ibada ambazo sizo, Mtume hakufanya, ashabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam hawakufanya, tabiina hawakufanya, salaf na khalaf wote hawakufanya. Ni mijitu tu imezuka katikati, ikajitia kutengeneza mambo kwa ajili ya kutaka kupata wafuasi tu wa kuweza kuwatumikia. Haya ni maneno ya watu wanayazungumza kwa sababu ya kutokujua, lakini tariqa ndio iliyoleta dini, ndio iliyosimamisha dini, na watu wa tariqa ndio waliofanya kazi. Ndio maana unapata neno al-alimu al-amil. Mwanachuoni lazima na vitu viwili, awe kwanza ni mwanachuoni, afu awe mfanyakazi, mtenda kazi, awe mtu wa kazi, al-alim al-amil. Na watu wa tariqa na mashekhe wa tariqa wamefanya kazi kufundisha dini yenyewe kama dini, kwa kuieneza dini yenyewe kila mahala, lakini kufundisha adabu na akhlaq ambazo ndio haya maadili yanayopigiwa kelele. Kazi hiyo imefanywa sana na watu wa tariqa. Tariqa nini? Rejea kitabu kinaitwa Hidayatul Adhkiya. Kuna ubeti unasema, fa tariqatun akhdhun bidinil khaliqi wa qiyamuhu bil amri wan nahyi jala. Anasema tariqa ni kushikamana na dini ya Mungu, akhadhun bidinil khaliq, ni kushikamana na dini ya Mungu, hiyo ndio tariqa. Na kusimama kwa mtu kuamrisha mema na kukataza maovu, hali ya kuwa wazi kila moja katika hayo mawili, hiyo ndio tariqa. Tariqa kazi yake ni kuamrisha mema na kukataza maovu na kuwafundisha watu mambo ya maadili, tabia njema. Na mimi namshukuru Sheikh Shabani, yule Shabani yule mwanzo alizungumza hapa Mapande, Sheikh Mapande Sheikh Mwalimu Mapande, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ampambe zaidi, ametuanzia vizuri katika kueleza hadhira hii tunayotaka afike. Thumma akaja Sheikh wa mkoa Sheikh Hamisi Mtupa, akazungumza sana juu ya akhlaq na maingilio ya watu katika kuvunjavunja njia ambazo ndio Ahlus Sunna wal Jamaa inatakiwa washikamane. Kisha akaja ndugu yangu Hamid Masudi Jongo, yeye akatia rangi. Kwa hao wanazuoni watatu hao ilikuwa tayari hadhara imekwisha, ni kutiwa Fatiha tu tukaondoka. Na mimi kazi yangu ikawa moja tu, kuitolea salamu tu ili nione nimesimama. Hii ina maana kwamba ilishatosha mawaidha hayo kuwa ni mawaidha ya hadhara hii, na ndivyo ilivyo. Sasa tarika ni jambo kubwa sana, na tusithubutu kupata fikra ya kuiacha tarika. Tuendelee kuzitia nguvu tarika zetu, tuendelee kushikamana na mafunzo yanayotolewa katika tarika na kufundishwa, na tuwapende mashekhe zetu wa tarika. Hata babangu Sheikh Zubair ibn Ali pia alikuwa ni mtu wa tarika. Ni mwenyewe pale nyumbani ni kama hivi unavyoona zawia namna hii. Zamani nilikuwa naona anatumwa mtu kama hivi na Dar es Salaam kwa mguu, kisha ana tatizo anakwenda mpaka kule, anafikisha ujumbe. Hakuna simu sini, hakuna chochote, na simu zilizokuwepo za kukoroga. Mawasiliano, anaambiwa shaushi, nenda Dar es Salaam mfate Sheikh Jongo, kisha uende Pwani Kibaha mfate Sheikh Mtupa, peleka barua hiyo, siku fulani kuna hadhara hapa, hudhuria. Yule anasema asante Sheikh, sam'an wa ta'a, anaondoka anakwenda anapeleka. Nimeona hivi kwa macho yangu yamefanyika namna hiyo. Ile ni taa. Imezungumzwa hapa na Sheikh Jongo, amegusagusa na amezungumza sana Sheikh Mtupa. Dini haiwezi kaenda kisha kitu kinachoitwa as-sam'u wat-ta'a kama hakuna. Watu hawasikilizi viongozi wao, hawawatii viongozi wao. Lau Mtume sallallahu alaihi wasallam asingelitiiwa na Mungu ameamrisha atiiwe Mungu na Mtume, na asingesikilizwa, dini ingefikaje hapa ilipofikia? Kwa hiyo nashukuru masheikh zangu wamefikisha. Mimi sitaki kuingia sana kwenye upande huo, nitoe tu wasia wangu kwamba tuendelee kushikamana na ilmu sasa. Ile ilmu iliyozungumzwa na Sheikh Mapande na Sheikh Mtupa na Sheikh watatu na Sheikh Jongo, tuendelee sasa kushikamana, tusome sana, na kama alivyosema Sheikh Mtupa kwamba watu wa tarika wanasoma katika sehemu mbalimbali, wanasoma kwa mashekhe mbalimbali. Kila mmoja ukimuuliza hapa atakwambia amesoma kwa shekhe wawili, watatu, wanne, kuonesha kwamba wanachukua vionjo katika mashekhe mbalimbali. Ndio maana wanajengeka, wanakuwa wazuri, wana uwezo wa kuongoza, wana uwezo wa kufikisha, lakini wana uwezo wa kulea. Sababu dini inasimama kwa vitu viwili, al-ilmu wat-tarbiya. Al-ilmu wat-tarbiya, elimu na malezi. Watu wasomeshwe kwanza wajue, lakini watu walelewe vile vile, malezi yaliyokuwa bora, wawe na maadili, wawe na akhlaq. Mmesomewa hadithi hapo kwamba Mtume amesema kilichosababisha mimi kubauthiwa, kuletwa katika ulimwengu ni kutimiza tabia njema, kwa maana kwamba tabia njema zilishatangulia toka mitume waliopita huko nyuma. Mtume amekuja Kukamilisha. Sababu wasema kila jambo limekishafanyika kwa mitume waliotangulia, illa maudhi'a labina, kwa mahala pa tofali moja tu, jengo lote lishakamilika, sehemu ile ya tofali moja ndio iliyobakia. Mimi ndio tofali lenyewe, mtume anasema. Kwa hiyo amekuja kutimiza tabia njema. Tabia njema utazipata katika watu wa tarika. Wao mpaka leo kazi yao kuheshimiana, kupendana, kukaribishana, kutembeleana, angalia wakubwa zao wakoje, waheshimu, na wakubwa nao wanawapenda waliokuwa chini. Hiyo ndio tarika. Wasia wangu kwamba tushikamane na tarika, twende na mambo yetu kitarika, tukijua kwamba tarika ndio iliyosimamia dini katika nchi. Kama si hivyo, asimame mtu hapa anambie imeingiaje? Sasa tarehe tuliyosoma sisi tutakuta ni mambo hayo hayo, Tariqatul Qadiriyya, Tariqatul Shadhiliyya, Tariqatul Alawiyya, Tariqatul Dandarawiyya, kuna tariqa nyingi, Tariqatul Idrisiyya, Tariqatul Aidarusiyya, Tariqatul Naqshbandiyya, na kuna zile tariqa tulizokuwa nazo maarufu zimefanya kazi ya kuleta na kusimamia dini na maadili katika nchi. Ndio maana unasikia mtu fulani aitwa Muhidini. Muhidini unafikiri jina gani? Jina la tariqa. Asili ya neno Muhidini ni jina la kitarika, Muhyiddin. Wakina Abdul Qadir Jailani ameitwa Muhyiddin, na tarika ilikuwa ya shekhe wake. Alipokufa ndio yeye akaichukua ile tarika, akaiomba apewe yeye.